Anafanya mambo yake. Wengine wanabebwa wanaenda kulimishwa huko mashambani. Hiyo elimu ya aina ya pili, elimu ya pepo, ya nguvu za giza. Lakini kuna elimu ya tatu, elimu ya Mungu. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Elimu ya Mungu, maarifa yanayotoka kwa Mungu. Sasa maarifa yanayotoka kwa Mungu yako juu ya maarifa mengine yote. Tuko hapo? Lakini maarifa yanayotoka kwa Mungu yanahitaji neema ya Mungu kuyaelewa. Ndio maana Mungu alisema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Hawa walio nje hawakujaliwa kuyajua haya. Wakiona, wakisikia, hawasikii, hawaelewi, kwa sababu mioyo yao imefungwa. Ndio maana mara zote hata unapokuja kwenye nyumba ya Mungu ni muhimu sana kumwambia Mungu, naomba ukanipe neema ya kuyaelewa yale naenda kufundishwa. Kwa sababu ni tofauti kabisa na kukaa darasani na shuleni. Haya ni maarifa ambayo yanahitaji neema ya Mungu kuyajua. Nasikia amen ya watu wachache. Amen. Na hata mwingine anaweza kuyafundisha kabisa, lakini akawa hajajua. Mtu anaweza kufundisha maombi akawa yeye haombi. Sio kama tunaelewana. Anafundisha maombi akatoa maelezo mengi kuhusu maombi, kunaanzia hapa mpaka unaishia hapa, lakini hawezi kuomba. Akafundisha kufunga akashindwa kufunga. Kwa hiyo elimu ya Mungu inahitaji neema ya Mungu sana. Sema amina, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo jana tulianza na somo letu ambayo nilisikia moyoni sana kwamba tujifunze. Inasemaje jamani? Eh? Tusiwe watoto wachanga tena. Ndio Biblia inavyosema, tusiwe watoto wachanga tena. Nataka tupige kelele wote. Rudia tena. Haleluya. Nataka umtikise mwenzako umwambie hivyo. Yeye mwambie usiwe mtoto mchanga. Haleluya. Haya, viashiria vinavyoonyesha huyu bado mtoto mchanga. Cha kwanza, naam, hawezi kusimamia imani, na anaweza kupeperushwa na upepo wa namna zote, elimu yoyote inayotokea. Na unajua Biblia inasemaje? Haleluya. Anasema Paulo anawaambia wale watu, anawaambia hivi, baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali watafanya nini? Watakuja wasilihurumie kundi. Halafu na katikati yenu, sawa, watainuka watu watakaosema mapotofu, wawavute wanafunzi, wafanyaje? Wawaandamie. Sasa wanaovutwa vutwa huku na kule ni watoto wachanga. Mtu mzima hawezi kuchomoka hapo. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Halafu huwa haijalishi kitu ambacho nimejifunza mimi, wakati mwingine unaweza ukashangaa wale ambao wameishia la nne wanaelewa sana mambo ya Mungu. Lakini hawa ambao wamesoma mpaka chuo kikuu ndio wanavutwa haraka. Sijui inakuwaga namna gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atupe neema. Mwambie mwenzako usivutwe vutwe tena na elimu yoyote. Haleluya. Nilikuwa najifunza kitu, hata nilikuwa nafanya tathmini, sijamwambia mtumishi wa Mungu hapo, lakini nilikuwa nafanya tathmini nikasema hata kwenye kanisa letu la EAGT, hata makanisa ya TAG, EAGT, sehemu ya wengi ambao wameingia kwenye imani potofu wametoka huko.
Ukifuatilia wengi wametoka umu. Kwa nini? Hawajakaa kujifunza vizuri, hawajakaa chini ya mwalimu, hawajakaa chini ya mlezi, hawajakaa chini ya mchungaji, wakajifunza wakaelewa, wametoka tu chwa. Unashangaa ndio wanawaambia watu toeni nywele, leteni na kucha, leteni nini. Ukiwafuatilia wametoka huko. Mungu atupe neema.
Amen.
Tukue.
Amen.
Sema amina, tuisho Bwana. Alama ya pili kwa nini?
Hawezi chakula.
Hawezi kula chakula kigumu. Anataka kutiwatiwa moyo. Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kupambana. Halafu fikiria, nataka niwape picha hapa. Fuatilia wanafunzi 12 wa Yesu. Mmoja alienda kujinyonga mwenyewe. Sawa? Alijinyonga mwenyewe. Lakini 10 waliuawa. Hawakufa kifo cha kawaida. Waliuawa, wengine walipigwa mawe, wengine walichunwa ngozi, si ndio? Wengine walitumbukizwa kwenye mapipa ya mafuta. Mmoja peke yake ndio alikufa kifo cha kawaida, lakini alipita kwenye mateso mengi. Kwa kama kanisa tufahamu kwamba ile ilipita kule, lakini lazima yako mengine ambayo lazima tuyapitie hapa.
Amen.
Nasikia amen watumishi wa Bwana. Wale wanaotaka kutiwatiwa moyo hawawezi kusimama. Tuko pamoja mpaka hapo? Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Mshike mkono mwambie usiwe mtu wa kutiwatiwa moyo kila leo. Simama. Uwe tayari kusimamia mambo makubwa, mambo magumu. Haleluya. Wewe fikiri wakati wana kina Shadraka, Meshaki, kina Abednego wanamwambia yule mfalme kwamba Bwana, sisi hatuko tayari. Halafu asema Mungu tunayemtumikia atatuokoa na mikono yako. Na kama sivyo hatuko tayari. Hata kama hatatuokoa hatuko tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiri Waibrania walikuwa wote ndio walikuwa wale watatu tu? Unafikiri Waibrania walikuwa ni wale watatu tu? Walikuwa na wengine. Sasa wengine walibaki kuwa watoto wachanga. Walianguka. Lakini hao watu wazima katika imani wakasema hatuko tayari.
Amen.
Na wakamwona Mungu katikati yao. Pia kelele sema amina tuisho Bwana. Mshike mkono mwenzio mwambie usibaki kuwa mtu wa kutiwatiwa moyo na kulishwa uji. Na kulishwa uji. Kila siku lazima ukubali kula mifupa. Haleluya. Namba 3, ufahamu wa mambo ya Mungu. Wanakuwa na ufahamu mdogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tena ninajaribu kufikiri hata miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma, wakati mwingine tukisikia kuna mkutano unafanyika Dar es Salaam, watu walikuwa wanasafiri. Ni kweli sio kweli? Washirika kabisa wanasafiri. Wanasikia kuna mkutano wa Injili Mbeya, mtu anasafiri anaenda. Walikuwa wanaona umuhimu wa neno. Walikuwa na ufahamu kuhusiana na umuhimu wa neno la Mungu. Waliweka kipaumbele mambo ya Mungu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Nasikia mzee hapa anavyozungumza, lakini hii ndio shida ya utoto. Haleluya. Yaani kuja hapa kwako ni faida yako.
Amen.
Nasikia ameni watu wachache. Jamani, kuja kwako kuwahi semina ni kwa faida ya nani?
Ya kwangu mwenyewe.
Sasa kwa nini mchungaji apate kazi ya kuendelea kupiga kelele? Kwa sababu ni nini? Ufahamu mdogo. Na ufahamu mdogo unatokana na nini? Na uchanga.
Mwambie mwenzako, Mungu akupe neema ya kufahamu mambo. Pia kelele, sema amina tuisho Bwana. Nataka nikueleze ukweli ni kwamba tungefikia mahali pa kumfahamu Mungu vizuri, tungekuwa na ujuzi wa kumjua Mungu sawa sawa, hii dunia ingebadilika. Hii ndio tatizo la Afrika. Tatizo la Afrika, washirika wengi lakini watoto wachanga. Naona makanisa ni mengi lakini wachanga wachanga tupu. Tungekuwa tunafahamu hata kwamba kutoa kunaleta matokeo, tusingesukumwa. Nilikwenda mji fulani nikashangaa, nikawa naonyeshwa picha za makanisa. Akaniambia makanisa 50 yamejengwa na mwanamke mmoja. Anakwenda kwenye mji kama Arusha hapa, anatafuta kiwanja, halafu anajenga kanisa, anamkabidhi askofu, anamwambia weka mchungaji. Anaenda kanisa, anaenda mji mwingine, amejenga makanisa 50. Sasa wameweka picha zake. Sema amina tuisho Bwana. Tukijua mambo haya, hata kama nikuambia kutoa, huwezi kujisikia vibaya. Utaona kumbe huyu mtu ananiambia kutoa ananitakia mema. Piga kelele, sema amina tuisho Bwana. Jambo lingine tuliosema, kukwazika. Kukwazika. Mtu anakwazika halafu anahama na kanisa. Kwazika. Niliwaambia jana yule binti, niliwaambia wiki ijayo sasa tutafunga mlango ikifika mpaka saa fulani. Akasema kama ni hivyo mimi naenda kanisa lingine. Unaona? Lakini ni kwa faida yake, lakini tayari ameshakwazika. Sema amen. Mchungaji mmoja alishangaza, alisema mshirika wake aliondoka kwa sababu anasema mchungaji alinipita bila kunisalimia. Kahaba la kanisa, eti mchungaji amepita hakufanya nini? Hajamsalimia. Sasa mchungaji huenda hakumuona au labda alikuwa anakimbia mahali, yeye amekwazika mpaka anaacha na kanisa. Sasa shida ni ufahamu, yani uchanga. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa uchanga katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Nataka upige kelele kwa nguvu, sema kwa jina la Yesu, ninakataa uchanga katika maisha yangu. Bwana nisaidie ili nikue. Sema amen. Kitu kingine tulisema nini? Hawezi kufanya huduma. Sema amina. Anataka tu kila siku alishwe, anyweshwe, aogeshwe. Mtoto mchanga hawezi kuoga mwenyewe, anataka aogeshwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la mwisho, unakuwa na imani chache, upungufu wa imani. Sema amen. Sasa bado tunaendelea hili somo, lakini nataka nizungumzie juu ya umuhimu sasa wa kukua. Umuhimu wa kukua. Umuhimu wa kukua. Turudi pale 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 kwenye kitabu chetu, na nitaomba mmoja niwe nisomea hapo, naona una maiki pale. Kitabu chetu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 15.
Waefeso sura ya 11, sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, Hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Sema amen. Lakini Petro wa kwanza pia sura ya pili mstari wa pili.
Petro wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa pili. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Sema amen. Sasa kuna malika katika kiroho, kuna malika katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa pili mstari wa 12 mpaka 14, nisome pale.
Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 14. Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Sema amen. Amen. Sasa unaweza ukafikiri anazungumzia juu ya vijana wanaoonekana tunaowafahamu kanisani, labda wenye umri wa miaka mingapi? Vijana wana umri wa miaka mingapi? Kijana kwa kawaida kijana ni miaka mingapi? Kuanzia miaka mingapi? Mpaka mingapi? Mpaka 35. Mpaka 40. Mpaka 45. Na watoto kuanzia mpaka mingapi? Na watu wazima miaka 45 mpaka mingapi? Watu wazima, kuna wazee mpaka 60. Halafu wazee sasa hapa kuna wazee hapa? Na je, hapa kuna wakina mama hapa? Sasa alipokuwa anazungumza hivi, alikuwa azungumzii juu ya vijana tunaowafahamu au wakina baba tunaowafahamu au watoto tunaowafahamu. Anazungumzia malika ya kiroho. Katika hali ya makanisani kwetu kuna lika ambalo kuna watoto. Watoto hawa wamesamehewa dhambi zao, wanasema tumesamehewa dhambi. Basi simuona pale. Lakini vijana anasemaje? Wana nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yao. Lakini wakina baba anasemaje? Wamemjua yeye aliye tangu. Sijui kama tuko pamoja hapo. Kwa hiyo kuna aina ya malika ndani ya kanisa. Sasa lazima ujue kwamba unaweza kuwa umesamehewa tu, lakini kuna mambo mengi utakwama. Umesamehewa basi. Unapobaki kuwa mtoto unabaki umesamehewa. Kama hapo mnanipata vizuri hapo. Mshike mkono mwenzio mwambie lazima uhame kwenye utoto uingie kwenye ujana wa kiroho ili uwe na nguvu na uwe na uwezo na neno la Mungu likae ndani yako, na unaweza ukatoka kwenye ujana na ukaenda kwenye utu uzima. Sema amen. Kama tuko pamoja tuseme tena amen.
Umuhimu wa kukua. Sisi kwa kawaida kiroho hatukomai, tunakuwa. Nasikia amen ya mtu mmoja. Mshike mkono mwenzio, mwambie kiroho hakuna kukomaa. Tunakuwa na tunakuwa kila siku, tunaongezeka kila siku. Sema amen. Ukikomaa tu unaanza kukauka. Na ndio maana mtu aliyokomaa hahitaji kujifunza tena. Na ndio maana haleluya, Yesu alipokuwa anatuagiza anasema hivi, nendeni mkawafanye watu mataifa yote kuwa watu gani? Kuwa wanafunzi. Wanafunzi. Kila siku tunajifunza na tunaendelea kukua na hatukomai. Sema amen. Amen. Ukikomaa kila siku utakuwa unakosoa wanaohubiri. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Ukikomaa kila siku utakuwa unaona kasoro za watu wengine. Sijui kama tuko pamoja. Ukikomaa utakuwa unauliza kanisani leo anahubiri nani? Na hiyo ni hatari. Mwambie mwenzako kama kuna hatari, hiyo ni hatari kubwa sana katika maisha yako. Unajua Mungu anaweza kuzungumza na mtu hata kupitia punda. Sio kama tunaelewana watumishi wa Bwana. Akatumia punda akazungumza na mtu. Sasa ukisha kukomaa utakuwa Balaamu. Utaanza kumzuia, unamwambia wewe punda laongea, na unamwambia na ningekuwa ningelani ningekutandika vizuri. Kumbe Mungu ameshataka kumtumia huyo mtu. Sema amina. Amen. Sasa tunakuwa. Lakini nataka nizungumze leo, ziko faida nyingi za kukua. Lakini mmoja ambaye nataka tuizungumzie leo ni kupewa urithi. Kupewa urithi. Kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 16 na wa 17.
Mstari wa 16 na ule wa 17, neno la Mungu linasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Sema amen. Amen. Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Amesoma vizuri sana mtumishi wa Bwana. Ule mstari wa 16, sura ya 8 mstari wa 16. Mstari wa 17 asema, na kama tu watoto basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mkamate tena mwenzako mkono, mwambie sisi ni watoto wa Mungu, na kama sisi ni watoto wa Mungu, sisi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Sema amen. Wangapi wanakubaliana na hilo kwamba wewe ni mrithi? Shusha tena mkono. Nataka tena niseme, wangapi wanakubaliana kwamba haya maneno yanavyozungumza yananikuhusu wewe, kwamba wewe ni mrithi pamoja na Kristo? Piga kelele, sema amen. Amen. Sasa urithi ni nini? Urithi Tunavyofahamu, urithi ni mali au vitu ambavyo baba yako anakukabidhi au unamilikishwa. Vitu, mali ambavyo ni vya baba yako, halafu anakupatia au unarithishwa. Sawa? Mpaka hapa tuko pamoja? Nirudie tena, urithi ni mali ambayo imechumwa labda na baba au vitu ambavyo vimechumwa na baba. Sasa baba yako anakurithisha, anakupa hivyo vitu. Tuko pamoja mpaka pale? Nataka labda nichukue mfano kidogo hapa. Mfano Yesu. Kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4.
Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Nani huyo?
Yesu.
Turudie tena, nani huyo? Yesu. Sasa mstari huu unasema amefanya nini hili jina? Amerithi. Labda nikuulize, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, jina lake anaitwa nani? Haleluya. Naona amekomesha hiyo shughuli hiyo. Nitaka nizungumze. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni jina lake anaitwa nani? Yesu. Na kwa nini tunasema hivyo? Sema amen. Amen. Mtu harithi kitu chake. Kama hilo jina Yesu lingekuwa ndio jina lake Yesu, asingerithi hilo jina. Lakini anarithi kitu cha mtu mwingine. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Mpaka hapo tuko pamoja, watumishi wa Bwana. Nasikia amen ya watu wachache. Tuko pamoja mpaka hapo. Mungu wa mbinguni, kuna majina watu wengi wanazungumza majina ya Mungu. Kama mwingine akasema Yehova, mwingine akasema ni mimi niko ambaye niko, mwingine akasema nani. Nikasema yale sio majina, ile ni sifa. Sifa ya utendaji wake. Anapopigana na maadui anaitwa Yehova, Yehova Nisi, kwa Mungu itapatikana. Anapotupa anaitwa Yehova Nisi. Anapopigana maadui anaitwa Yehova Sabaoth, Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kila jina linaonyesha utendaji wake, lakini sio jina lake. Sasa jina lake ni Yesu. Na ndio maana tuongeze andiko lingine, kitabu kile cha Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17 mstari wa 11 na wa 12.
Biblia inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, mimi ninawalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Sema amen. Jina gani aliyopewa? Yesu.
Anasema jina lako, yani hilo jina lilikuwa la kwake Mungu akampa. Kwa hiyo Waebrania anasema amerithi jina la Mungu. Yesu mwenyewe anasema hapa, hili jina ni wewe umenipa, na kwa jina hilo sasa naliwalinda hawa. Nasikia tuko pamoja hapo, nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Piga kelele, sema amina ya kutosha. Haleluya. Kitabu kile cha Filipi, wa Filipi sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka mstari wa 11 unazungumza kitu kile kile.
Mpaka ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Unaona? Maana yake hakuna jina lingine juu ya jina la Yesu Kristo. Sijui kama tunaelewana hapo. Na kama hakuna jina lingine, maana yake hilo ndio jina la Mungu.
Amen.
Halafu anasema kwa jina hilo kila goti lipigwe, na vitu vya wapi? Vya mbinguni na vya wapi? Na vya wapi? Vya chini ya nchi. Kwa jina hilo. Kwa hiyo ni jina la Mungu amekabidhiwa nani? Na ndio maana hilo jina kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema hivi, wala hakuna wokovu kwa awaye yoyote, maana hapana jina jingine waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Maana yake ni jina la Yesu Kristo. Nasikia amina watu wachache. Pia kelele sema amina ya kutosha. Na ndio maana ukisema kwa jina la Mungu pepo toka, halitoki. Kwa sababu Mungu ni cheo. Ndio maana iko miungu mingi, kwa sababu ni cheo. Lakini jina ni moja la Mungu wa mbinguni. Nasikia mpaka hapo amina ya watu wachache. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Kwa hiyo Yesu amerithishwa jina hilo. Na amerithishwa jina hilo kwa sababu kuna vitu alifanya. Ingalao tunaweza kuona kwamba jina hilo Yesu alilipewa bado akiwa malaika walitangaza kwamba ataitwa jina lake Yesu. Mungu anaona mwisho kama anavyoona mwanzo. Sema amina. Aliona Yesu ambavyo ameshuka duniani, amejinyenyekesha, ameshuka, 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 akashinda mauti, akashinda nguvu za giza. Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha, Biblia inasema akampa jina lipitalo majina yote. Mungu aliona mwisho kama mwanzo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Yesu alivyofanya, Biblia inasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Nasikia amen ya watu wachache hapo. Akarithishwa jina linalopita majina yote. Tuko pamoja mpaka hapo watumishi. Tunalo jina tulilopewa ambalo hakuna jina lingine lolote linaloweza kufanya chochote kile. Nasikia amina watu wachache. Pia kelele sema amina. Siku moja wakati ninafanya huduma kule Kenya, wakati nafanya huduma kule Kenya, nafikiri wahi kwa shuhudia hapa. Haleluya. Kwenye huduma yangu nilikuwa ninashughulika, nilikuwa nimeona sana watu wakifunguliwa na mapepo, nguvu za giza. Sasa yule mama alikuja na binti yake, anafanya kazi kwenye kiwanda cha Coca-Cola. Alikuja na binti yake pale hotelini. Binti yake ni mkurugenzi msaidizi wa kiwanda cha Coca-Cola. Sasa yule binti akaniambia, sisi tuna mashine kwenye kiwanda chetu hazifanyi kazi. Tumeleta mafundi kutoka Afrika Kusini, kutoka wapi, wametengeneza, hazifanyi kazi. Sasa kile ambacho tumeona kikitendeka kwenye huduma yako, tukasema huyu Mungu anayetenda hawezi kuponya zile mashine. Nikamwambia hivi yule mama, nikamwambia hivi, nimeona watu wakiponywa wengi, wakifunguliwa wengi, Nimewahi kuombea vitu vingi, lakini sijawahi kuombea machuma. Kuombea machuma sijawahi kuombea. Lakini kwa kuwa umeamini, inawezekana. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Na nikaenda kwenye kiwanda chao na nikapita nikafanya maombi kwa jina la Yesu Kristo, na kiwanda kikapona. Kikafanya kazi mpaka kesho. Hili jina ni jina tulilopewa linalopita majina yote na linaleta wokovu kwa wanadamu kwa namna zote, kwa maeneo yote, kwa maeneo ya afya, kwa maeneo ya mwili, kwa maeneo ya uchumi, kwa maeneo ya kila eneo. Nasikia amina watu wachache. Kwa maeneo ya ulinzi na kila kitu, hili jina linafanya kazi. Lakini Yesu amerithishwa hilo jina la Mungu wa mbinguni. Kama tuko pamoja tuseme amen. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza ambacho huyu mtu amerithishwa. Kitu cha pili ambacho Yesu amerithishwa, kitabu kile kile cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili.
Waebrania sura ya kwanza Mstari wa pili.
mstari wa pili.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Jambo la pili, unaona Yesu alivyopewa. Kwanza amepewa jina lipitalo majina, lakini la pili amerithishwa nini? Kazi zote za mikono ya Mungu. Mungu alivyofanya kazi ya uumbaji, ameumba kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, halafu amemrithisha mwanawe. Sema amina, watumishi wa Bwana. Haleluya. Hebu mshike mkono mwenzako, nataka tena mwambie, kumbe Mungu wa mbinguni amemrithisha Yesu kila kitu. Tuko pamoja? Sasa kitabu cha Warumi anasema hivi, pale ambako tulianzia pale mwanzo pale. Pale ambako tumeanzia mwanzo. Kitabu cha Warumi pale. Kitabu cha Warumi pale sura ya 8 mstari wa 16. Rudia tena.
Mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Sema amen. Yesu amepewa kurithishwa kila kitu. Nataka tupige kelele. Kila kitu. Nataka tupige kelele. Kila kitu. Yesu amepewa. Amen. Lakini Biblia inasema hivi, kama sisi ni watoto wa Mungu, haleluya, na sisi tunarithishwa pamoja na Kristo. Kwa maana kama ni kila kitu amerithi Yesu Kristo, na sisi tunarithi kila kitu pamoja na Kristo. Nasikia amina watu wachache hapa. Pia kelele sema amen. Ungenielewa ningeona meno 32 yametoka, kama kwamba wewe ni mrithi wa kila kitu. Sisi tunarithi pamoja na Kristo aliyerithishwa kila kitu, na sisi tunarithi pamoja naye. Tuko pamoja mpaka hapo? Pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Sema asante Bwana kwa sababu mimi ni mrithi pamoja na Kristo kwa kila kitu ambacho Kristo Yesu amekabidhiwa, narithi pamoja naye. Kama tukubaliana wote tuseme amina, watumishi wa Bwana. Sasa nisikilize, nakuja kwenye pointi yangu ya muhimu kwamba sisi ni warithi, lakini haleluya, tunarithi wakati gani? Tunarithi wakati gani?
Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Sema amen. Haleluya. Mwambie mwenzako, unaona shida ya kuwa mtoto? Tuko pamoja mpaka hapo? Biblia inasema wazi hapa, na huyu anapozungumza azungumzii mambo ya nje ya kiroho, anazungumzia mambo ya rohoni. Anasema hivi, mrithi siku zote huwa hapewi urithi anapokuwa bado mtoto. Lakini hata kama mzazi amefariki na huyu mtoto ambaye anatakiwa kurithi ni mtoto, ile mali inawekewa watu wa kuisimamia. Wanaisimamia mpaka huyu mtoto awe mtu mzima ambaye anaweza sasa kukabidhiwa ile mali na kuisimamia. Mpaka hapo tuko pamoja, mpaka hapo. Kwa hiyo ukiwa bado mtoto wewe huwezi kurithi. Kwa hiyo kuna vitu unaanza kuvikosa kwa sababu ya uchanga ulio nao, kwa sababu ya utoto ulio nao. Kuna vitu unavikosa katika maisha yako. Na kwa nini huyu mtoto harithi, hapewi kurithi? Anasimamiwa tu na wasimamizi. Kwa sababu moja, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari ule wa 11, Biblia inasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeabatilisha mambo ya kitoto.
Sema amen. Amen. Weka na maandiko ya kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 pale mpaka 14. Yaandike tu tusisome. Lakini pale anazungumzia habari ya mtoto changa, mtoto mdogo. Sasa haleluya, mtoto hawezi kukabidhiwa mali kwa sababu ufahamu wake ni mdogo. Anaona mambo kama mtoto, anaona mambo ya katika hali ya utoto. Anafahamu, anafikiri kama mtoto, anawaza kama mtoto. Ukimtuma mtu nenda mjini, unamuuliza mtoto nikununulie nini? Atakwambia niletee doli. Na ukimletea doli anaona ndio amefikia mwisho hapo. Sawa? Na mtoto mdogo akikabidhiwa mali, hata akakabidhiwa alimasi, akaja jamaa tapeli akamwambia, unaonaje nikupe peremende, nipe hizo? Si anampa? Si anampa mtumishi wa Bwana? Kwa sababu ni nani? Ni mtoto. Na ndio maana sasa huwezi kupewa kwa sababu unaweza kufanya vituko. Kama tunakubaliana sema amina watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina ya kutosha. Unaweza kufanya vituko. Unajua mtu mmoja anaitwa Esau, pamoja na kwamba alikuwa na ndevu, lakini alikuwa ndani ya roho yake ni nani? Ni mtoto.
Ameuza urithi wake uzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa chakula. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome pale kitabu cha Waebrania sura ya 12 pale mstari wa 16 na wa 17.
Mstari ule wa 16 na mstari wa 17. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
Sema amen. Pia kelele, sema amina. Hebu tupungiane mkono namna hii kama tunaelewana hapo. Pia kelele, sema amina. Unaona, ameuza urithi wake kwa bei ndogo, kwa bei ndogo, kwa chakula kimoja. Kwa nini? Ufahamu wake ni mdogo. Urithi wa kuzaliwa, urithi wa mtu mzaliwa wa kwanza akaudharau, akauza kwa chakula kimoja, akasema itanisaidia nini? Haleluya! Itanisaidia nini uzaliwa wa kwanza na huku nakufa? Leta dengu nile. Kajanja kaliko kamekuwa kuwa kiroho, kakamtengenezea, kakamkaangia, kakamsogezea hapo. Haleluya! Na ni kweli kabisa, ukifuatilia hata watu wa Mungu kanisani unaweza kushangaa wanapoteza neema ya Mungu kwa sababu za hovyo hovyo tu. Mtu anaacha wokovu kwa sababu ya hovyo. Mtu anaacha kanisa kwa sababu ya hovyo. Mtu anaacha vitu vidogo vidogo, hata ukikaa ukamuuliza, hivi kilichokufanya usije kanisani ni nini? Akikueleza, halafu unampima, hivi unamjua Mungu wewe kweli? Halafu unamwangalia mtu mwenyewe amevaa suruali. Halafu unampima, unajua huyu hajakuwa. Sema amina. Unauza urithi wako, uzaliwa wako wa kwanza kwa sababu ya dengu. Kwa nini? Ni utoto. Na ndio Bwana amesema hapa, mtu akiwa mtoto mchanga, mtu mdogo hapewi, wanangoja mpaka afikie mtu mzima. Kuna mambo mengi kanisa tumeshindwa kupokea kutoka kwa Mungu, urithi wetu, kwa sababu bado ni wachanga. Haleluya. Nasikia amen ya watu wachache. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa kubaki kuwa mtoto mchanga. Naomba neema ya Bwana nikue, niongezeke katika kumjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Unamwona mtu mwingine ambaye alikuwa mtu mzima katika roho, alikuwa anaitwa Naboti. Haleluya. Naboti, Wafalme wa Pili sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu.
Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula.
Haleluya! Unaona mtoto mdogo huyu, Ahabu mtoto mdogo, lakini Nabothi mtu mzima, anajua maana ya urithi. Anasema siwezi kutoa, kama ni kwa fedha, kama ni kwa kupewa shamba, kama ni kwa kufanya nini, siwezi kutoa shamba la baba zangu, siwezi kutoa shamba la urithi wangu. Pia kelele sema amina, mtumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina, mtumishi wa Bwana. Shike mkono mwenzao, mwambie wewe umeshakuwa mtu mzima, uko tayari kusimamia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nafuatilia katika maandiko vitu ambavyo tunapewa kurithi. Ingalau maandiko yamezungumza vitu vyote, lakini nilikuwa najaribu kuchanganua hapa kupitia maandiko, kuchanganua ingalau viwili vitatu tufahamu na tuone shida gani inayotokana na watu wengine kutokupokea vitu kama hivi. Unajua, tukishachanganua hivi inakupa picha kwamba kweli mimi bado ni mchanga, wala hichi sijapokea. Cha kwanza ambacho tunapewa kurithi ni ulinzi. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17.
Isaya sura ya 54 Na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa.
Mstari wa 17.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Haleluya. Nataka turudie wote huyo mstari nyuma ya huyo mama.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Asema nani? Bwana. Asema nani? Bwana. Sema tena, kila silaha. Nataka kupiga kelele. Sema kila silaha. Iwe ya bomu, iwe ya uchawi, iwe ya maneno, iwe ya watu, itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yangu kwa hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Sema, asema Bwana. Pia kelele, sema amen. Wangapi wanaamini hilo la kwamba ni kwa ajili yake? Haleluya! Wangapi imeshatokea kwao? Kila silaha. Sema amen. Amen. Wangapi wameogopa bundi? Eh? Wangapi wameogopa, wameona chupa imewekwa mlangoni au bundi amefia mlangoni au paka amefia mlangoni, moyo kaanza kupigia mgongoni? Wangapi? Ukiona hivyo, maana yake huyu bado ni mtoto changa. Sema amina. Pia kelele, sema amina, tumisha Bwana. Kule Dar es Salaam nilipataka ushuhuda wakati fulani. Tulikuwa na vijana wawili. Mimi ninachojaribu kuangalia sasa hivi, naona kama badala ya kwenda hivi, wokovu ni kama tunaenda hivi sasa. Watu walikuwa na nguvu kule nyuma ya kwenda hivi. Hatumeenda. Sasa naona kama tunaanza kwenda hivi. Ni sawa mama? Yaani tumeenda hivi badala ya kuendelea kwenda hivi. Sasa ni kama tena watu wanaanza kwenda hivi. Imani imepungua. Unaona? Niliwahi kusikia mtu mmoja. Haleluya. Na sio kusikia tu, Niliambiwa kwa karibu kwamba yuko mchungaji mmoja, mhubiri mmoja, alikuwa ameenda mahali, akaambiwa na Mungu, nataka uende mahali fulani ukalihubiri Injili. Akaenda, alipofika mahali akakuta mto mkubwa. Akaambia Mungu, mbona kuna mto? Nitapitaje hapa? Akasema nitakuletea usafiri. Ghafla anashangaa mamba anatokea. Hey, hata kufanya hivyo akasema, ah, tulia, huo ndio usafiri wako. Akapanda yule mamba. Mamba akapita juu kwa juu kwenye mto mpaka ng'ambo ya pili. Akaenda akahubiri. Unafikiri alihubiri namna gani huko? Amesafirishwa na mamba. Kizazi cha leo, huyo mamba angetokea, angebaki mtu hapa. Lakini haya anayozungumza ni ya miaka ya 70 hapa, sio mbali na sio mtu wa mbali kule, ni hapa Tanzania. Ameenda amehubiri, amemaliza, anarudi, anamwambia Mungu, sasa itafanyaje? Akamwambia usafiri ni ule ule. Mamba akajitokea tena, akapanda tena, akaenda ng'ambo ya pili. Kule Dar es Salaam kulikuwa na vijana wawili walikuwa wameokoka, wanampenda Mungu pamoja, na wanasali kanisa moja, na wanakaa kwenye nyumba vigeto vile vya chumba kimoja kimoja, kila mtu ana chumba chake. Jioni kabla ya kulala wanakaa pamoja, wanafanya maombi, halafu baadaye, haleluya, baadaye kila mmoja anaenda kulala kwenye chumba chake. Wakati wamelala usiku, wakatembelewa na yale majitu ya pwani yale. Mtu wa kwanza akatembelewa, akashangaa amelala hivi, akasikia kama sisimka hivi, akafungua macho. Fungua macho akaona jitu refu limetokea hapo chini, refu limefika mpaka kwenye paa, limejikunja, limekuja mpaka kwenye kitanda chake, huku linaonekana, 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 alafu kakichwa keusi kinamtazama. Yule kijana alipoliona akasema hivi, nilizani malaika wa Bwana amekuja kunitembelea, kumbe ni wewe. Akafunika, akafunika, akalala. Yule jamaa likakasirika pale, likaondoka, likaenda chumba cha pili kwa huyu mlokole wa chumba cha pili, naye akaona hivyo hivyo. Alipofungua macho kuona, mguu wa kwanza mlangoni, kwa jina la Yesu. Sasa na lenyewe refu linamsogelea tu, akaruka upande wa pili, kwa jina la Yesu, linamsogelea hivi, linaweka tu hivi, akaruka upande wa tatu. Na wakati huo alikuwa na zile friji za kienyeji, mtungi uko pale na redio yake kaseti pale. Sasa kwenye kurushana rushana namna hii, akajikuta amepigiza ile friji likadondoka kule, maji yakamwagika. Sasa maji yakishamwagika kwenye floor hamna stamina tena. Akateleza, akaenda kapigiza kwenye ile kaseti lake likadondokea kule. Kwa jina la Yesu, kuanzia saa 8 usiku kwa jina la Yesu mpaka saa 11 asubuhi. Ndio jamaa likaondoka. Ametoka pale ameumia kila sehemu. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Huyu mwenzake huku, haleluya, haleluya. Huyu mwenzake huku alizarau. Unajua kwa nini? Ni utoto uchanga. Unajua unaweza kukemea mapepo, lakini ndani yako haleluya, wewe mwenyewe ni mwoga. Tuko pamoja? Sasa hawa wote ni washirika wako kanisani, lakini ukipima unajua huyu amekuwa na huyu bado changa. Maandiko yanasema hivi, tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Tumepewa ulinzi lakini kwa njia ya imani. Na anasema huu ndio urithi wa watu wangu, asema Bwana. Lakini ili ulinzi ukamilike lazima uwe umekuwa katika imani. Unaweza kusimamia ulinzi wako. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amen. Haleluya. Hebu muulize mwenzako, unalindwa na Bwana? Una uhakika wa ulinzi huo?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanya nini? Nataka tupige kelele wote. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanya nini? Ongeza sauti kule nyuma sisikii. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanya nini? Hata mchawi atokee hataweza. Na maandiko yanasema hakuna uchawi kwa Yakobo wala hakuna uganga katika Israeli. Katika Israeli hawezi kana mchawi akaweza kufanya chochote katikati yetu. Nasikia ameni ya watu wachache. Mtu wa Mungu aliyekuwa halogeki. Nasikia ameni ndogo pale. Narudia tena. Mtu aliyeokoka halogeki. Niliwahi kupata shida, anafahamu hata ndugu yangu. Nikapata kesi mahali nikiwa kiongozi wa jimbo, kaambiwa kuna mchungaji ameroga mchungaji mwenzake. Mchungaji karoga mchungaji mwenzake. Kesi karoga, karoga, karoga. Wakaniita mwangalizi, njoo njoo waamue kesi. Mchungaji karoga mwenzake. Nikaamua kumfuatilia yeye rogwa. Na kweli alikuwa na mguu huku na kidonda. Nikamfuatilia, nikaenda nikamuuliza, ndugu yangu, ni kweli umerogwa? Akasema eh. Nikamuuliza, umejuaje kwamba umerogwa? Akasema mapepo wakikemea mapepo yanasema. Na anamtaja na mtu. Nikasema kabisa umerogwa kabisa, na umerogeka. Akasema ndio. Nikasema sasa kama mwangalizi simfukuzi yule na kutenga wewe. Nikasema na kutenga wewe. Imekuwaje mpaka urogeke? Unaona? Akashtuka akafungua macho. Nikamwambia mimi niko serious juu ya jambo hili. Wewe nakutenga kwanza. Akasema maandiko yananiambia wazi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na hakuna uchawi kwa Yakobo wala hakuna uganga kwa Israeli. Inakuwaje wewe? Akasema sasa kabla hujanitenga niwekee kwanza mikono. Bandika kemea kwanza uone. Nilipowekea mikono hakuna pepo. Hakuna pepo. Wewe kuna watu wengine hata wamo kanisani, Roho wa Mungu akishuka kidogo, kumbe anawaza kwamba ana pepo. Unasumbua watu. Watu wanakemea. Sasa nilikuta hapo, nilikuta kuna watu walikuwa wanakemea mwezi, wamefanya maombi na kufunga, wametokea mikoa ya kusini, nimekuta wamevua na shati. Wanakemea toka shetani tangu asubuhi mpaka jioni, toka shetani. Wanapokezana zamu, toka shetani. Mwezi. Mimi ndio nikatokea pale. Wakaniambia, mchungaji, kwa kweli huyu jamaa katupa mapepo makali mno. Tuna mwezi mzima tunakemea mapepo. Kuja kubandika mkono hamna pepo. Kuna watu wanafikiria tu mapepo, wanawaza tu mapepo, anafikiria tu mapepo, anafikiria fikiria. Kwa hiyo akichemka, akisikia sikia, anaanza kusikia, anatoka, anatoka, anatoka. Kumbe hamna kitu. Sema amina tusha Bwana. Pia kelele, sema amina tusha Bwana. Hebu sema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka kinyume na mimi utahukumiwa kwa mkosa. Sikiliza ndugu yangu, hata kama watakusanyika, Biblia inasema watakusanyika, lakini si kwa shauri langu. Haleluya!
Usiogope unaposikia watu wamekusanyika na wanazungumza habari zako na wanasema tutakushughulikia. Usiogope, kwa sababu Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Pekee sema amen. Pekee sema amen. Woo! Usiogope vitisho vya watu, usiogope maneno ya watu, usiogope vikao vya watu. Wakikaa mchana, wakikaa usiku, wamekaa peke yao. Yuko aliye pamoja na wewe upande wako, hawataweza. Sema amina. Pekee sema amina. Unatakiwa kuamini. Siku moja nilikuwa kanisani kwangu Jumapili nafanya ibada. Sasa nimepewa kuanza kuhubiri. Nimehubiri kama dakika 30 tu hivi. Shemasi akakimbia hapa madhabahuni. Sasa akajiuliza, huyu shemasi anakuja madhabahuni wakati mimi nahubiri? Kaja na karatasi akakiweka kwenye madhabahu, kaandika maandishi makubwa, nyumbani kwako wamevunja na kuiba. Shemasi kasika kama kamoka kidogo hivi, lakini kakaa sawa, nikaendelea kuhubiri. Nikahubiri nikamaliza. Nilipomaliza, kumbe kuna wazee wengine wakawa wameshatoka kwenda kuona huko hilo tukio. Sasa wamerudi, waambie mchungaji, tulipomaliza, mchungaji, kwako wamevunja mlango, wameingia pale sebuleni, wamesafisha vya sebuleni vyote tunavyofahamu, si kulikuwa na nini na nini tunavyofahamu havipo, lakini wamevunja na chumbani, tumeshindwa kuingia chumbani kwako. Sasa tunataka uende ukaone. Nikamwambia mke wangu, hamna kwenda. Mama akasema sasa, nikasema hamna kwenda. Kwa nini? Nikamwambia twende kwenye kulikuwa na kaofisi kadogo, tukaingia pale. Nikamwambia haendi mtu. Nikaingia mle ndani. Nikamwambia Bwana, ulisema kwenye kitabu cha Zaburi, Bwana asipojenga nyumba, anayejenga anafanya kazi ya bure. Tena ulisema Bwana asipolinda mji, anayekesha anakesha bure. Nikasema wewe Mungu, mimi nilikuwa nahubiri hapa, alafu mtu anaenda kuchukua vitu vyangu nyumbani. Mungu wewe ulikuwa unaona, na mimi siendi, utajua mwenyewe. Nikaanza kuomba, tukaomba, tukaomba, tukamaliza. Wale wakaenda wakarudi, halafu akamwambia mchungaji, inaonekana kama kumpata tatizo kidogo. Yaani tunamwambia watu wamesafisha vitu vyote. Ataenda kanisa. Mimi nikabaki. Saa 10 jioni tukaendelea na ibada. Tumefanya ibada, nikapewa nafasi ya kusimama tena kuhubiri. Nimehubiri nusu saa tena ile ile. Shemasi yule yule tena. Akaja tena akaweka kikaratasi. Amesema vitu vyote vimepatikana. Vyote vimepatikana. Haleluya. Vyote vimepatikana na vilishachukuliwa, vilishaenda kilomita karibu 45 kutokea pale. Vikaenda kufichwa kwenye pagare huko. Je, nyumba iliyokuwa limeshaachwa. Wameficha hivyo vitu huko. Lakini tochi la Bwana lilikwenda likwenda likaenda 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 mpaka walikoficha, wakabeba vile vitu vikarudishwa nyumbani. Kazi yangu ni jioni, nikaambia pitia polisi kwenda kudhibitisha, nikakuta vyote vipo, vyote. Mungu wetu anachotaka ni kukua. Tukikua imani zetu zinaweza kuwa. Tunaweza kusimama mahali ambako Mungu amesema atatulinda. Tunakubaliana na ulinzi wa Bwana mahali hapa. Sisikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pekee sema amina. Sinakuta kuna watu wengine mpaka wameacha watoto nyumbani. Sema Jumapili naacha watoto nyumbani waangaliage nyumba. Sasa unamwacha anaangalia nyumba, anaanza kucheza gololi kule. Unajua ni shida, hatujui tuliye naye uwezo walio nao, kwamba Mungu aliweza kufanya kitu Cha ajabu sana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Nimewahi kuona watu wameiba, wamechukua mpaka vitu vya watu, wameenda na amerudisha. Lakini nategemea kiwango chako cha kukua katika Bwana. Sema amen. Kuna washirika wanaosema wamerogwa. Wapo hawapo? Si kuna washirika wanaoogopa wachawi? Wapo hawapo? Si kuna watu wanaotangaza makanisani kwamba jamani uchawi upo, jamani tuogope. Kama upo haupo, tunaye aliye zaidi ya wachawi wote. Pia kelele, sema amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Sema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka juu yangu kwa hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Huo ndio urithi wa watu wangu, asema Bwana wa majeshi. Nami nalipokea hilo kwa jina la Yesu, ni langu kuanzia sasa. Sema amen. Toka hapa kifua mbele. Narudia tena, toka hapa kifua mbele. Kitu kingine cha pili ambacho unaweza kukiangalia katika maisha yako, ahadi za Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 6 mstari wa 12 na mstari wa 17.
Waebrania sura ya 6 mstari ule wa 12 na mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 12, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio wa ahadi kwa imani na uvumilivu. Mstari wa 17, katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati.
Sema amen. Amen. Ah, sema amen. Hebu turudie mstari wa 12 nyuma ya mtumishi wa Bwana hapa.
Mstari wa 12, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Rudia tena.
Ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Sema amen.
Amen.
Unaona, cha kwanza usiwe nani? Unapohitaji kurithi hizi ahadi za Mungu, unatakiwa usiwe nini? Nasikia watu wachache. Usiwe nini, watumishi wa Bwana? Mshike mkono mwenzio, mwambie hakikisha haui mvivu. Mwambie ziko ahadi, lakini unahitaji kuweka juhudi ili zipate kutokea katika maisha yako. Lazima uwe mtu mzima. Weka juhudi katika hilo. Sema amen. Kwa hiyo ahadi za Mungu, wanaopokea ahadi za Mungu ni wale waliorithi hizo ahadi ya Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Kwenye Biblia hii kuna ahadi zaidi ya 3,000 na wengine wanasema ziko karibu 7,000, inategemea sasa kila mtu anavyosoma, lakini kuanzia 3,000 na kuendelea kuna ahadi za Mungu. Lakini unaweza kushangaa katika ahadi zote ambazo Mungu ameahidi, labda inawezekana hata moja hujawahi kupokea. Na hii inatokana na uchanga. Mungu ni mwaminifu sana katika ahadi zake. Biblia inasema wala hakawii kutimiza ahadi zake. Nasikia amina watu wachache.
Mwambie mwenzako, Mungu hakawii kutimiza ahadi zake. Haleluya. Pia kelele sema amina. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 peke yake kuna ahadi zaidi ya karibu 30. Sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 14 kuna ahadi karibu 30. Karibu 30. Amen. Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Nasikia ameni ya watu wachache. Muulize mwenzako, je, Bwana amekutukuza juu ya mataifa? Amen. Haya. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Nasikia ameni ya watu wachache. Wangapi wako mjini hapo wameshabarikiwa? Wangapi bado wamefulia? Nauliza tena, jamani, wangapi waliobarikiwa wanaweza kuonyesha baraka zao kwamba wamebarikiwa? Haya, wangapi wamefulia? Biblia inasema utabarikiwa wapi? Mjini. Hapa mjini hapa hautakuwa chokola, hautakuwa ombaomba. Mungu ameahidi kukubariki hapa mjini. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina ya watu wachache. Pekee sema amen. Je, hizo ahadi zimetimia kwako? Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona kama bado. Mimi binafsi naona kama bado. Tunaitika tu, amen. Mtu ana chumba kimoja na sebule, amen. Umekuja na bajaji kutoka huko ulikotoka, amen. Bajaji yenyewe ya mtu, sio ya kwako. Mimi naona bado kuna vitu vinavyotakiwa kudai. Bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa kudai kwa Mungu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pekee sema amina. Mungu atafanya hapa mjini uwe juu sana. Wewe kuna wakati nafikiria mimi, nafikiria. Huwa nafikiria tu. Nafikiria hivi. Nikasema nilikuwa nafuatilia na wale top 10, matajiri 10 Tanzania. 10 wale wanaitwa matajiri. Fuatilia kwamba matajiri 10 wa Tanzania. Weka kwenye nani yako, soma pale. Utaona majina yao ni kina Seif, kina Mohamed. Naona? Naona kina Isa. Kuti jina la Petro. 10. Halafu anza fuatilia barabarani, magari yanayotembea barabarani. Magari yote yaliandikwa Mohamed yanaenda Dar es Salaam. Mohamed, Islam, Said. Ukikuta jina limeandikwa gari Petro linaenda Sanya Juu. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali tumekuta gari limeandikwa Paulo na Sila, limewekwa mpaka la nani? Limewekwa mpaka la kigogo kwenye spring. Lakini je, ni kweli Mungu wetu tunayemtumikia amezidiwa na miungu wengine? Tuseme ukweli, amezidiwa na miungu wengine?
Sijasikia amina ya kutosha hapo. Ukiangalia gari limeandikwa Yohana, inaenda ngala na nyuki, tena linaenda iko. Mungu anasema haleluya, fedha na dhahabu ni mali yangu, na vyote vinavyojaza dunia ni mali yangu. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Vyote vinavyojaza dunia ni mali yangu. Halafu anasema ukijenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, sio ujenge nyumba mradi tu umepiga bati cha nyumba nzuri. Sema nyumba nzuri, kama ya mzee pale, naona ile nyumba nzuri. Piga makofi, piga makofi. Ukijenga nyumba nzuri, fedha yako itakapoongezeka, asema amen, na watumishi watakapoongezeka, na dhahabu itakapoongezeka, anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa akili yangu ulionipa vitu hivi. Anasema utamkumbuka Bwana, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Sisikia amina, watumishi wa Bwana hapo. Pekee sema amen. Haiwezekani ubaki hapo chini. Bwana amesema nitakubariki unapotoka, nitakubariki unapoingia, nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Bwana afanye hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mshike mkono mwenzako, mwambie tatizo lako ni uchanga. Mimi nakumbuka wa mama anafahamu, hata baba. Sisi miaka ile ya nyuma ile tulikuwa tunasema hivi, mtu akiwa amefanikiwa haingii mbinguni. Sijui kama mama unakumbuka. Tulikuwa tunasema hivi. Kwanza mtu hataki, kulikuwa na mambo kama matatu hivi. La kwanza, huwezi kumsomea Mungu. Roho Mtakatifu anatosha. La pili, huwezi kwenda nje ya nchi. Yesu mwenyewe alihubiri humo humo, hakwenda nje ya nchi. La tatu, wewe una kitambi, wewe jehanamu. Unaona, tukakubaliana hiyo hali, kumbe tulikuwa wachanga. Maandiko yako wazi kwenye Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu anazungumza watu waliomwendea wakina Ibrahimu, walikuwa hawana kitu wakapata kitu. Tunasoma habari ya kina Isaka, walipanda mbegu kidogo wakapata mazao makubwa. Tunasoma habari ya Yakobo, alikwenda kwa Labani akiwa na fimbo tu, alirudi matuo mawili. Tunasoma habari ya Yusufu alipoingia ndani ya Misri, Bwana maandiko anasema akabarikiwa kila sehemu. Tunasoma habari ya mafanikio ya watu, lakini haya maandiko yote yalikuwa hayapo. Yalikuwa hayapo. Lakini leo tunajua. Leo tunajua. Akili yetu imepevuka. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sema amina. Bwana akuinue wewe kuanzia sasa hivi. Bwana akufanye urithi baraka za Bwana. Bwana afanye uinuke kuanzia leo. Nasikia amina watu wachache hapa. Ndugu zangu, nitawasimulia kesho. Mimi nilikuwa na matairi na viatu hapa namba 10. Wakati mguu wangu namba 6. Nilipewa matairi, nilikuwa na nguo, nitawaambia vizuri kesho kutwa. Nilikuwa hoi bin taabani. Yesu amenikuta nikiwa hoi bin taabani. Lakini kutokea hapo tumeona Yesu akitupandisha tu, akitupandisha tu, akitupandisha tu. Mpaka leo na mimi napanda ndege jamani. Lakini haitoshi. Najua bado hii ni manyunyu tu yanatokea, lakini masika yenyewe iko mbele yetu. Nasikia amina watu wachache. Hebu mshike mkono mwenzio mwambie kuanzia leo jua ya kwamba Bwana ameahidi kukubarikia wewe, uwe shambani, uwe mjini, uwe kijijini, Bwana atakwenda kukubarikia kiasi cha watu waliokuzunguka wakuite heri.
Umeitwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Pokea hayo katika jina la Yesu aliye hai. Pia kelele, sema amen. Wangapi hiyo ahadi imetimia ingalau hata la kanyumba kanatokea tokea, hata una kanyumba nyumba kidogo, eh? Una kagari kako hapo nje, sio kama kale ka kwangu. Nilikuwa na kagari hapa, ukienda hapa na pale unaingia uvunguni. Nilifika mahali kama mtu mzima, nikasema hii gari sitaki, nikaigawa, nikamwambia Mungu hujanipa gari bado. Mungu akuinue kuanzia leo. Pia kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Haleluya. Lakini anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maogeo ya ng'ombe yako na wadogo wa kondoo zako. Sema amen. Sema amina. Shike mkono mwenzako mwambie utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Watoto wako hawatakuwa chokolaa, watakuwa watu wa maana, watakuwa juu. Sema amen. Wangapi imetimia kwao? Nasikia ameni zinapungua. Mungu ana uwezo, hata kama mtoto wako alikuwa chokolaa, ukishaokoka ukasimama na Mungu namna hii, Mungu atawavuta kutoka huko. Ile nguvu ya Mungu itawavuta kutoka huko, itawaleta hapa. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Hayo mambo tunayakosa kwa sababu ya uchanga. Unakuta mama mzima na akili yake anambia mtoto wake kichwa kama cha ng'ombe, na ameokoka. Naona, angalia tabia yako kama ya babu yako, kumbe hujui unampandia hicho kitu na anabaki kwenye hali hiyo. Mama akikua katika Bwana, hata kama mume wake ni mlevi, asemi mlevi, anamuita mwinjilisti, anakuja anasema mwinjilisti huyo anakuja huyu mwinjilisti anakuja huyu. Lakini mpaka useme hivyo unamkifua. Huwezi kusema hivyo wakati hauna kifua, maana akija hapo anaweza kufanyia vituko vya hali ya juu, unajikuta sio umeshatamka. Kwanza wewe ni levi. Mwenye kifua bado atasema huyu mwinjilisti, na Mungu atasimama na neno lako kama alivyosema, nitakuokoa wewe na nyumba yako yote. Sema amina, tumisho Bwana. Bwana amesema atabariki uzao wa tumbo lako, atabariki watoto wako, atawainua watoto wako, atawafanya juu watoto wako. Nasikia amina ya watu wachache. Kama nakubaliana mimi, pokea hayo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akuinue kuanzia leo. Bwana uangalie uzao wa tumbo lako. Bwana angalia uzao wa wanyama wako. Bwana akufanye kuwa kichwa katikati ya watu. Nasikia ameni ya watu wachache. Biblia inasema atakufanya kichwa wala si mkia, atakufanya kuwa mbele wala si nyuma, atakufanya kuwa juu wala si chini. Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Ndugu zangu, hizo ahadi zinakwenda kutimia katikati yetu. Na ndio maana nataka nikueleze, unaweza kuona katikati ya wateule, katikati ya wateule wengine wanafanikiwa, wanaenda juu, wanastawi, wengine wako hapo hapo wanasinyaa. Sio kama mnaelewa. Wengine wanafanikiwa, wanafanikiwa, wanakwenda juu, wanastawi, na wengine wako hapo hapo. Ukiangalia maisha yao wanaonewa huruma kila siku, hana namna ya kwenda. Unajiuliza, Mungu huyu ana upendeleo? Mungu ana upendeleo? La. Kwa nini? Huyu mtu mwenyewe hataki kukua.
Hataki kukua. Sema amen. Yako mambo mengi ya kusema. Leo nimezungumza mawili tu, ya ulinzi na ahadi za Mungu, na hata ahadi za Mungu hatujamaliza. Lakini ndugu zangu watumishi wa Bwana, hii ndio tabu kubwa tulionayo katika maisha makanisa yetu sasa hivi. Unakuta akili ya watu wa Mungu haikui. Hawaanzi kuona mambo makubwa, hawawezi kuota ndoto kubwa, hawana mafunuo makubwa ya Mungu, wanaona hapa karibu tu. Amen. Lakini kama tungelifika mahali tukakua, tungefanya mambo ya kushangaza katika ulimwengu wa sasa. Nataka nikwambie kwamba ulimwengu huu unawangojea watu wa Mungu. Umeshafika mahali mwisho, hauna namna ya kutoka. Unangojea watu wenye nguvu za Mungu walete majibu katika ulimwengu huu. Sema amen. Nimeenda mahali fulani, natoa tu shuhuda hizi, halafu nilisikia mpaka kuumia moyoni. Nimeenda mahali fulani, nimekaribishwa kufanya semina tu, semina kanisani. Nimefanya semina tena sio muda mrefu, mwaka huu nimefanya semina kanisani, saa ya maombi, zaidi ya wanawake 20 walikuwa na mapepo. Halafu sio wageni, ni semina ya kanisani ya washirika wa kawaida. Zaidi ya wanawake 20 wana mapepo, na mmoja alikuwa na pepo inatisha, pepo simba, bo, bo, tawanya watu. Na ukimwangalia amevaa yuko smart. Nikasema huu uchanga utatutesa. Kama imefika mahali makanisa ya watu wa Mungu, watu wanakaa ndani ya kanisa wana mapepo, wanakaa mpaka miaka 10 yana mapepo kanisani, ni uchanga. Na lazima mfahamu, mtu ambaye ana mapepo hata ndoto zake anazoota usiku sio ndoto nzuri. Atakuwa anaota mandoto machafu, mandoto ya hovyo kabisa, lakini yumo ndani ya nyumba ya Mungu. Shida ni kukua. Bwana wainue watu wa Mungu. Bwana tufanye tupende kukua. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Hivi unavyokaza kuja kwenye maombi, unavyokaza kuja kwenye ibada, unavyokaza kusoma neno la Mungu, unapokaza kusikiliza, ndiko kukua kwako sasa. Na unapoendelea kukua, baadaye unakuwa chombo kitakachomfaa Bwana. Kama unakubali na mimi sema amen. Nataka tusimame kwa miguu yetu sasa. Ora bashanda rababora. Likavora babora basham. Likavora babora basham. Naomba ufunike macho yako. Na niseme tena neno hili. Kilio cha Mungu ni kutaka sisi tuwe watu wazima, halafu Mungu aturithishe baraka, aturithishe ahadi zake, aturithishe ulinzi wake, lakini tuwe vyombo vitakavyomfaa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo pale, katika nyumba kubwa hakuna vyombo tu vya dhahabu na vya fedha na vya chuma, lakini kuna vya miti Na kuna vya udongo na kuna vya manyasi. Lakini akasema ikiwa watajitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima cha kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Mungu anatazamia vyombo katika nyumba hii, watu ambao wako tayari kutumika, watu ambao wako tayari kumwonyesha Bwana na kumdhihirisha Bwana katika ulimwengu, watu watakao kuwa tayari kufanya kwa vyombo ambavyo Bwana atapita katikati yao kuwahudumia wengine. Je, unaamuaje kwenye moyo wako? Ora basha. Wakati mwingine tumekuwa na matatizo ambayo hayaishi na tunasema ni majaribu, lakini lazima tufahamu ya kwamba si kila kinachotuumiza ni majaribu. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wazi kuna majaribu ambayo pia huwa yana mlango wa kutokea, huwa hayakai muda mrefu. Lakini kuna mateso ambayo mtu anaweza, kuna mapigo ambayo mtu anaweza kupigwa na Mungu kwa sababu ya kuzembea eneo fulani la maisha. Lakini kuna maonezi. Shetani anaweza kukuonea maeneo ambayo wewe hujui haki zako. Maandiko yanasema watu wangu waliangamia kwa kukosa maarifa. Unaweza kubaki na maarifa madogo na ufahamu mdogo, na shetani akapitia hapo kwenye ufahamu wako mdogo kukuweka katika taabu na mateso ya muda mrefu. Mungu akupe maarifa na uwe tayari kupanda katika maarifa hayo, na uwe tayari kupanda katika ufahamu huo, na uwe tayari katika kukua katika roho yako, na neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako. Sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha. Bwana ainue ufahamu wako. Bwana ainue akili yako. Bwana ainue hali yako ya kiroho, na wewe uwe tayari kuinuka kwa uwezo wa jina la Bwana. Mungu akuinue kuanzia leo. Weka mikono yako miwili juu, sema: Ee Yesu, jioni ya leo ninakuhitaji, unisaidie. Nafahamu wazi kwamba yako maonezi ambayo nayapata katika maisha yangu ambayo sikustahili kuyapata, lakini kwa sababu ya uchanga, kwa sababu ya uchanga wa kutokujua ahadi za Mungu, ulinzi wa Mungu, nguvu ya Mungu, neema ya Mungu inayotenda kazi, nimepita katika maonezi hayo. Jioni ya leo ninakataa, ninakataa, sema kwa sauti, ninakataa kubaki katika maonezi, katika mateso. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Kuanzia leo maneno haya ninayoyapokea kwenye nyumba yako yawe afya kwangu, yawe afya kwangu, yawe afya kwangu, katika jina la Yesu. Yafanye ufahamu wangu ukue, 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 imani yangu ikue, uelewa wangu ukue, utendaji wangu katika Bwana ukue na uongezeke kwa jina la Yesu. Inakataa utoto, inakataa kufanya mambo ya kitoto, nakataa kufanya mambo ya kitoto.
Kwa jina la Yesu, tangu leo Bwana uniponye, Bwana unitie nguvu, Bwana uniinue kwa jina la Yesu. Neema yako Yesu iwe juu yangu, nianze kuona mambo kama vile unaona unavyosema, nianze kufikiri kama vile unavyofikiri, nianze kuwaza kama vile unavyowaza, nianze kuamua kama vile unavyoamua, nianze kutembea kama vile unavyotembea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako iwe pamoja nami kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nakusihi kwamba wasaidie watu hawa, neema yako iwe pamoja nao, maana unatafuta mtu, ni nani atakayetokeza? Ni nani utakayemtumia katika kizazi hiki? Ni nani aliye tayari? Ni nani aliye tayari katikati ya watu wako hawa? Bwana, unatafuta mtu anayekuwa ili awe mtumishi wa ajabu, wa kutenda matendo yako ya ajabu, wa kuifanya dunia ikakufahamu wewe, watu wa ulimwengu wakakujua wewe, kupitia watumishi ambao Bwana umewafanya wakuwe katika Bwana. Oh, rabashaka rababo raba. Baba, wasaidie watumishi wako. Baba, watie nguvu watumishi wako. Baba, wasaidie, wajenge, waimarishe. Neema yako ikawe juu ya maisha yao yote. Asante Roho Mtakatifu mwaminifu, utakayeonekana katikati yao, ukiwatia nguvu na kuwaimarisha, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai.